500, 500 kawaida.
500.
Changamka,
Ah, tupimie basi.
500.
hebu pima kwanza.
Hii kama hiki bei gani?
Chote.
Hii 500.
Chote chote 35,000.
Chote 35,000.
Anatupa.
Eh bana, interview letu bwana limevamiwa na mtu hapa anaitwa Stani Bakora.
Hebu tupimie kwanza karanga. Pimie kwanza. Pima kwanza jero kwanza tuone.
Stani vipi? Nini bwana wewe hii
Master Company.
ya kwetu hiyo.
Online hizi nyie ndo mnasemaga Stani kafa.
Stani.
Hata mbona mwanga hamna? Kweli tunatokaje?
Tunapata wewe tulia, sio swala mwanga, sio kazi yako tena.
Wewe kinyozi lakini yani wewe umeamua upambane utaki kurudi kijijini. Yaani huyu bwana kaja, mimi ndo nilimpokea.
Yeye ni kweli.
Alikuja anauza dawa zile za Wamasai, si mng'anzagala, sijui kichwa kikiuma, sijui tumbo, sijui chini ya kitovu, kuna nyesi. Yaani alikuwa anauza dawa za mitishamba.
Mbona usemi kama nishauza mpaka mkongo?
Mkongo vyote kauza. Na kuna kitu kinaitwa mkongola.
Mkongola.
Wanaelewa watu wa Arusha.
Oh, mnaujua mkongola? Hata mimi ndo kazi yangu.
Hii chuma imezaliwa Dareda.
Huyu onja kwanza.
Ah, wewe hapo hapo hizo password hizo.
Na watu wajua nakujua. Chuma imezaliwa Dareda, nimekuja kunyoa. Ana saluni. Ni kijana ambaye aliziki na mafanikio.
Sasa unalizikaje? Unalizikaje?
Aliziki na mafanikio safi sana.
Tumuongele mama kidogo tu, kidogo tu, mama tu leo.
Mama, sasa mama kuna la kuongelea, mama anaupiga. Mama anaupiga sana.
Ana uchapa. Si ndio?
Mama amefanya vitu vingi sana vizuri. Vitu vinajionyesha. Vitu vinaonekana. Vijana kama nyie saizi mnapata fursa, una stress, una nini, unaweza kufanya mambo yako vizuri kwa sababu nchi imetulia. Mama ameituliza nchi. Kwa hiyo kama nchi imetulia, maanake wewe leo hii una uwezo ukasema unafanya saluni, umetoka kwenye dawa za kienyeji, umerudi kwenye saluni, leo unafanya online, maana yake nchi imetulia chini ya Amiri Jeshi Mkuu Dr.
Iko huru. Mama Dokta.
Samia Suluhu Hassan.
Hey, hey.
Au anapotembea sasa.
Hey. Bwana. Stani, watu wanasema kwamba Mwijaku anakuharibu.
Kwa nini? Yaani mfano kuharibika afu unapata hela ina ubaya gani?
Wanasema Mwijaku anakuharibu siku hizi umekuwa kichaa kabisa.
Kweli? Hapana. Mmoja kakangu anielekeza maisha. Tunajua sisi lazima tupate pia watu ambao wametuzidi ili kidogo akili zifunguke. So umeona hata wewe ulivyokuja da ulinikuta mimi niko star tayari. Yaani nimefanikiwa nikakushika mkono.
Wewe ukadia.
Leo uko hapa. Pamoja kwamba kitabia hatufanani lakini
Yaani yule mwehu.
Stani sema unapenda sana kunimaliza sasa.
niacheni.
Unapenda sana kunimaliza.
Jamani ndo kaingia kumsiache kusubscribe, atakufa huyu mbwa. Subscribe, angalieni.
We. Dula nasikia kapata tena mke tena.
Mke.
Nasikia sasa hivi ana mke tena anataka kuoa mwezi wa 7 sio.
Mwanamke gani?
Kwani hizo wewe hujazisikia hizo?
Yaani Dula oe. Huyu mwanamke na wazazi wake watakuwa kidogo hawana akili. Unamkabidhi. Dula oe. Mimi ndo kama mzazi simpi mtoto.
Yaani wewe ukiwa
Tufanye tu kweli master, wewe unamjua Dula, si ndio? Tufanye, atuombee hivyo. Wewe mtoto wa kike master, wewe unaweza kukubali kuolewa na Dula?
Zabi sio mtoto wa kike la.
Tufanye sio, unaweza kukubali kuolewa na Dula?
Tani, ngoja kwanza.
Kwa sababu namjua siwezi kukubali. Ila kwa kama ningekuwa simjui na usta wake ningeshoboka, ningepigwa ndoa. Bwana, interview yetu imekuwa ndefu sana, mshikaji wetu Stani kashakuja kutuvurugia, lakini ndo vizuri.
Mambo yalikuwa mengi. Tumeenda vizuri kabisa. Kilikuwa kitu kizuri sana na huyu jamaa unajua ni mwehu mwehu.
Kamaliza akatufanyia interview yetu izidi kwenda.
Akili zake kama kuku yule. Inavyozunguka ndio hivyo hivyo. Kifupi tu Jumanne.
Ndio.
Jumamosi, sorry. Jumamosi tarehe 24.
Nataka ukae hapa kwenye mwanga maana wewe ni mweusi sana, unaweza usionekane kabisa.
Sasa huyu ndio kala ya Afrika mzee wangu. Hiyo ndio kala pekee ambayo huwezi kupata sehemu yoyote.
Si ndio?
Umeelewa mzee wangu? Tena ukaa kwa kutulia yani. Yaani hauwezi kununua sehemu yoyote. Kwa hiyo yani nakwambia nikizungumza hii inaingia kutoka ninazungumza inayotoka kwa moyo moja kwa moja mpaka hapa.
Nakubali.
Sawa? Tulia sasa. Tulia mzee wangu. Tarehe 24 Jumamosi tunakutana Mawela.
Okay.
Tunakutana Mawela ndio siku wa tuzo na mzee wangu Suti Bega alivyonitengenezea ile kitu. Mzee wangu wakae kwa kusubiri.
Kwa anavyomjua Suti Bega.
Na suti moja kali sana Suti Bega akatengenezea moja kitu moja kikubwa sana. Na kiatu glass hiyo mzee wangu.
Mimi uliponiambia tu kwamba Suti Bega ndo ametengeneza suti yako, mimi nikawa sina shaka tena, kwa sababu miongoni mwa watu ambao huwa nawakabidhi mwili wangu ninapokuwa nahitaji kuvaa Nguo official huwa namkabidhi sana Suit Bega.
Sasa wasubiri tarehe 24 kesho kutwa Jumamosi, watakutana na surprise moja pale ukumbini ya hatari sana. Usiku wa tuzo, na naamini pale hamna hamna. Kuna mazingira tutaondoka nayo mzee wangu. Kikombe chochote tunaweza tukabeba pale, na sisi tukibeba tunafunga Cutting Master wiki.
Eh bwana, na mimi pia nitakuwepo. Naomba niwepo pale kwa sababu ya kuripoti kila kitakachokuwa kinaendelea usiku.
Na mimi nimeshawaambia kwa sasa wewe ndio utakuwa mtu wa karibu zaidi. Kama suti yangu imejikunja kidogo unakunjua.
Nimeajiriwa hiyo kazi.
Umeelewa sijui?
Nimeajiriwa hiyo.
Ukiona umejikunja kidogo unanyosha. Kama ni ukolo umejikunja mzee unanyosha.
Kwisha.
Sijui umenipata mzee wangu.
Na kusoma vizuri.
Yaani hiyo ndio kazi yako. Na wakati huo Tanzania wanaona kila kinachoendelea pale, watakuwa wako live. Live, na hii CMB haijawahi kufanya makosa. Kwa sasa hivi tunakimbiza.
CMB ni chata kubwa. Tunaua.
Sijui umenipata? Haipo media online. Online babangu.
Kama Cutting Master.
Ambayo inakupa kitu yenyewe.
Inayotaka.
CMB.
CMB ni habari ya town.
Ni brand ambayo inakupa nguvu sana.
Bwana, usisahau kutufollow kwenye peji zetu zote, au sio bana? Finishing Master, mimi naitwa Cutting Master.
Cutting Master.
Yes, kuna Cutting Master Arusha, pia kuna Cutting Master Mwanza. Hiyo ni nyiu kabisa hiyo.
Sasa kuna Finishing Master Mbezi, lakini pia kuna Finishing Master Kampala US, sorry. Nairobi nchini Kenya.
Oi! Stani yeye namdai kibode langu.
Finishing Master Mbezi Magufuli, lakini pia Finishing Master Nairobi Kenya. Unaona mzee wangu?
Bwana, kashajitanua huyu, kashajitanua.
Hiyo
Yupo kimataifa sasa.
Stani! Mwehu mmoja we.
Pita tu ndugu yangu.
Kwa hiyo mwanangu, nafikiri tarehe 20 na ngapi kama tulivyozungumza, usiku wa tuzo, mkae mtaona matukio yote yatakuwa yanarusha CMB, mtakuwa unapata update zote kutoka ukumbini, kutoka Cutting Master, Barber Shop, CEO mwenyewe ndo atakuwa yuko pale anasababisha.
Kwisha.
Watu wameisha mzee wangu.
Kwisha.
Tunafunga kama hivi.
Hii hapo hii.